Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo ligi kuu Tanzania bara inavutia kwa jinsi ambavyo vilabu vinavyokutana vinavyopeana upinzani mkali. Kwa hiyo kwa upande mwingine ligi kuu ya Tanzania kwa sasa inavutia na inavutia hususan kwa sababu ni duru la lala salama, kwa sababu ukifanya vibaya unaweza kushuka daraja, ukifanya vibaya unaweza kukosa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Sasa ngoja tukaufahamu msimamo wa ligi kuu ya Tanzania kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi mara baada ya timu kucheza mechi 18, timu nyingine zikicheza mechi 19, huku nyingine zikicheza mechi 20, timu nyingine zikicheza mechi 21. Sasa fahamu kwa upande wa klabu inayoburuza mkia nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa wao wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni JKT Tanzania Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tabora United Football Club kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza michezo 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Ihefu Soka Club kutokea Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Kino Boys KMC kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 28 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Tanzania Prisons ama Prisons Wanamangush yao kutokea mkoani Mbeya, ambapo tunafahamu wote Prisons wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 28 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union ya Tanga, ambapo Wanamangush wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 18 wakiwa na alama 42 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club waliocheza mechi 20 wakiwa na alama 44. Anayeongoza ligi ni Young Africans Yanga, ambapo Yanga amecheza mechi 19 akiwa na point 52. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama za Yanga na Azam ni alama 8, huku Yanga akiwa bado amezidiwa mchezo mmoja na Azam, lakini tofauti ya pointi kati ya Yanga na Simba ni tofauti ya alama 10, lakini Simba amezidiwa mchezo mmoja na Yanga. Kwa hiyo tunaona kama Simba akifanikiwa kushinda mchezo wake dhidi Ya kikosi cha timu ya soka Mashujaa atakuwa amesalia na alama 7 kuweza kumfikia Yanga kileleni, huku idadi ya michezo ikiwa sawa.